Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Novena ya Roho Mtakatifu, siku ya pili. Roho Mtakatifu anatusaidia kueneza Injili. Kweli nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi kamwe kuingia katika utawala wa Mungu. Nasoma hayo kupitia Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 5. Kanisa limepewa na Yesu ujumbe wa kuwaletea watu wote uzima mpya, uzima wa Mungu. Yesu aliwaambia mitume wake, "Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nendeni basi mkawafanye watu wa makabila yote kuwa wafuasi wangu. Wabatizeni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wafundisheni kuyashika maagizo yote niliyowapeni. Nami nipo pamoja nanyi siku zote mpaka mwisho wa nyakati." Tunasoma hayo kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 28 aya 18 hadi ya 20. Sisi tuliobatizwa tumepata kuwa viungo vilivyo hai vya mwili wa fumbo wa Kristo. Kwa kipaimara tumeimarishwa na kuthibitishwa na Roho Mtakatifu. Tumekuwa taifa teule. Tumeshirikishwa ule ukuhani wa Kristo. Tumepokea ujumbe wa kueneza utawala wa Mungu. Tunapokea sakramenti na hasa ile sakramenti ya Ekaristi. Tunalishia imani na kuongeza mapendo ambayo ni msingi wa utume wowote ule. Mapendo yanatuhimiza kueneza utawala wa Mungu na kumpenda Yesu Kristu aliyekuja kuwakomboa wanadamu wote. Kila aliyebatizwa anao wajibu wa kueneza imani ya Mungu na utawala wake. Kwa hiyo, tumuombe Roho Mtakatifu atuwezeshe kutimiza wito huo. E Baba wa mbinguni, tunakuomba umpeleke Roho Mtakatifu aliangaze kanisa na kuliongoza, liweze kuwafikishia mataifa yote habari njema na wokovu.
Twakuomba utusikie.
E Yesu mkombozi wetu, umtume Roho Mtakatifu awahimize Wakristu wapate kutimiza wajibu wao wa kueneza neno lako popote duniani.
Twakuomba utusikie.
Ewe Roho Mtakatifu mfariji, uamshe katika mioyo ya vijana wengi hamu ya kupenda kulitumikia kanisa lako na kulihudumia taifa lako kwa uaminifu.
Twakuomba utusikie.
E mwanga wa mataifa, wajalie wanafunzi wasikie sauti yako mioyoni mwao, nawe unapowaita wasikose kuisikia sauti yako, wawe tayari kujitoa kwa ajili ya ndugu zao.
Twakuomba utusikie.
Wasaidie wazazi wawalee vyema watoto wao, uwatie moyo katika wito wao, wapate pia kushiriki vyema ile kazi ya kueneza neno lako kwa jirani zao.
Twakuomba utusikie.
E Roho Mtakatifu, wasaidie Wakristo wote kueneza habari njema ya wokovu kwa sala, kwa sadaka na kwa mifano ya maisha yao ya uchaji.
Twakuomba utusikie.
E mpaji wa mema, wajalie waumini mapaji yako saba, wasichoke kulieneza neno lako kwa hekima pasipo hofu.
Twakuomba utusikie.
Tuombe. E Mungu, unapenda watu wote waokoke, waifikie kweli yako. Tunaomba uwapeleke wafanyakazi walio wengi na wema katika shamba lako, wajalie kulihubiri neno lako kwa imani kuu, ili neno lako lienee na kupokewa na mataifa yote, wapate nao kukujua wewe peke yako Mungu wao, Mungu wa kweli. Tunaomba hayo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu anayeliongoza kanisa lako sasa na milele. Amina. Litania kwa Roho Mtakatifu. Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Baba mweza wa vyote, Yesu mwana wa pekee wa Baba na Mwokozi wa dunia, Roho wa Baba na Mwana aunganishaye maisha ya ndani ya Baba na Mwana,
utuhurumie. utuokoe. ututakatifuze.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atokaye kwa Baba na Mwana,
utusikie. njoo ndani ya mioyo yetu.
Ahadi ya Mungu Baba,
njoo ndani ya mioyo yetu.
Mionzi ya mwanga kutoka mbinguni, Mwandishi wa vyote vilivyo vizuri,
njoo ndani ya mioyo yetu. njoo ndani ya mioyo yetu.
Chanzo cha maji ya uzima, Moto utumikao daima, Muungano mtakatifu, Roho wa ukweli na upendo, Roho wa hekima na elimu, Roho wa shauri na nguvu, Roho wa akili na neema ya kumtumikia Mungu, Roho wa neema na sala, Roho wa amani na subira, Roho wa usafi na uaminifu, Kitulizo cha Roho, Roho aletaye utakatifu, Roho uongozaye kanisa, Zawadi kutoka kwa Mungu juu mbinguni, Roho ajazaye ulimwengu, Roho Mtakatifu,
njoo ndani ya mioyo yetu. njoo ndani ya mioyo yetu. njoo ndani ya mioyo yetu. utuhurumie. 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 tupe neema ya kuchukia dhambi.
Roho Mtakatifu,
njoo ufanye upya sura ya ulimwengu.
Roho Mtakatifu,
jaza roho zetu kwa mwanga wako.
Roho Mtakatifu,
ifurahishe mioyo yetu kwa sheria yako.
Roho Mtakatifu,
washa moto wa mapendo ndani yetu.
Roho Mtakatifu,
jaza mioyo yetu na hazina ya neema yako.
Roho Mtakatifu,
tufundishe kusali vyema.
Roho Mtakatifu,
tuangaze kwa nguvu zako za kimungu zitupatiazo mioyo ya kutenda daima yaliyo mema.
Roho Mtakatifu,
tuongoze kwenye njia ya wokovu.
Roho Mtakatifu,
tuweze kufahamu yale ya muhimu tu.
Roho Mtakatifu,
tupe hamu ya kuitafuta fadhila yako.
Roho Mtakatifu,
tusaidie tuweze kupata fadhila zote.
Roho Mtakatifu,
tupe uvumilivu tuweze kutenda yaliyo mema tu.
Roho Mtakatifu,
tunaomba uwe zawadi ya uzima wetu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
tushushie Roho wako Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
jaza mioyo yetu kwa mapaji yako ya Roho Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
tushushie Roho wako Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
jaza mioyo yetu kwa mapaji yako ya Roho Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
tupe roho ya hekima na neema ya kumsifu Mungu.
Njoo Roho Mtakatifu, uzijaze roho za waumini wako, uwashe moto wa mapendo yako ndani ya mioyo yetu. Tuombe. E Mungu Baba mwenye huruma, tujalie Roho wako alete mwanga kwetu, ili apate kututakasa na kuingiza ndani ya mioyo yetu baraka za kuweza kutenda yale yaliyo mema. Tunaomba hayo kupitia kwa mwanao mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye anaishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele. Amina.